Bana, as I told you, tupo kwenye red carpet ya uzinduzi wa The Kid You Know Deluxe Edition, na moja kati ya watu ambao wameibuka leo siku ya leo anaitwa ZeCuty, moja kati ya wadada ambao wanapendeza sana by the way. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
I'm fine.
Umependeza sana mama.
Thank you so much.
Nani amehusika kuhakikisha kwamba ZeCuty anapendeza chini mpaka juu?
Mimi mwenyewe kwa kweli.
Wewe mwenyewe?
Exactly.
Uwaga unaga stylish au ikitokea ndo nasema kwamba naenda kwa mtu fulani?
Ikitokea au kama nina uhitaji na mtafuta rafiki yangu ambaye ni stylish au nikiona ninaweza kufanya hicho kitu kwa wakati huo, kwa sababu hii yani imedesigniwa muda mchache sana. Kwa hiyo nafanyaga mwenyewe sometimes namcheki mshikaji wangu ambaye ni stylish.
Okay. Katika mavazi yako, labda viatu, nywele, makeup na vingine vyote, labda brows sio na nini na nini vingine hivyo, ni kitu gani ambacho unakiconsider sana kabla hujatoka nyumbani, kwamba vyote unaweza ukavichukulia kwamba average, lakini hiko lazima upendeze sana, lazima uwe?
Mavazi kwa kweli. Ukitoka rafurafu, kila mtu atakuona huyu dada hajajipata labda vipi.
Okay.
Kwa hiyo mavazi siku zote ndio yananibeba.
Nani anakupaga pointi za mwisho kutoka nyumbani kwamba umependeza?
Yeah. Mimi nauliza familia nzima. Hata video call ikibidi napiga dadangu hivyo, watu wa karibu.
Shemeji
Yeah, ikibidi boyfriend nampigia, unanionaje? Mara mwisho kani text ananiambia hayupo, kwa ananiuliza ina maana sioni leo unavaa vaaje, unatokaje? Nikamwambia nitamtumia picha, kwa lazima naye ataona.
sema unamficha,
Namficha kwa pale.
utaki kabisa watoto wa mjini wamjue.
Hapana. Ni bora uniue kuliko kumtaja na date, kuliko kusema na date na nani.
Isha kutokea rafiki yako kuibia au marafiki mashosti fulani hivyo wanakuibia mpenzi wako, jamani, furaha ya moyo wako
Sio rafiki, marafiki.
wanakuibia,
Nilijaribu kuweka open mara kadhaa lakini siwezi kuweka open tena mahusiano.
umejuta?
Najuta mara mbili mbili.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na Marioo. Leo hii umekuwa ni kati ya watu ambao wamekualika katika uzinduzi wa Deluxe Edition yake. Ukaribu wako na Marioo uko vipi? Lakini pia The Kid You Know yenyewe ile ya kwanza unaipa max ngapi baada ya kuisikiliza, na leo uko excited kiasi gani katika kuisikiliza hii hapa upande wa pili wa The Kid You Know?
Kwa kweli ya kwanza alifanya vizuri, ya pili pia akafanya vizuri. Mimi ni shabiki yake na nasikiliza yani katika album nzima mimi jamani, ile nyimbo ya Lonely ile bado haijanitoka. Kwa hiyo yani hata ukiniambia album ya kwanza, ya pili, pia ngapi, mimi nyimbo yangu ni ile ile Lonely. Ai mwenzako sisikii, sioni, I'm lonely, ndio niko hapo, nimeganda hapo hapo.
Okay. So far leo hii ndo unaitegemea, unatamani uone akiperform live, right?
Yeah, kabisa. Na imani ataiperform.
Okay. Zee, umekuwa uko slow sana kwenye kuachia project. Nikiangalia interview yako ya kuachia project haiko sawa kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi una ngoma yako mpya ambayo inaitwa I'm in Love, si ndio? So far tuzungumzie kuhusiana na ngoma yako kwanza ya I'm in Love.
Ngoma yangu ndio kwanza nimeiachia leo, bado saa 6 ni bado ni leo yani. Ni ngoma ya mapenzi na mimi mwenyewe najisifia nimefanya vizuri. Nimeimba vizuri tofauti.
Mapenzi katika engo gani? Upo kwenye upendo?
Niko kwenye mapenzi. I'm in love. Niko kwenye mapenzi, yani nimekamatika mimi hapa. Yeah.
Ina reflect maisha yako?
Naenda mahusiano yangu, naenda na maisha yangu, niko kwenye in love.
Wanasemaga watoto wazuri mjini unapata shida, unapata stress sana za mapenzi hapa mjini, kwa sababu mtu anaweza akawa na ZeCuty kweli, wewe unampenda kweli, lakini mwenzako anaamini kwamba huyu ZeCuty hawezi kunipenda, kwa hata na yeye anakuwa mguu nje mguu ndani, mguu nje mguu ndani. Kwako iko vipi?
Kwa kweli mapenzi hayanaga tathmini au hayanaga maelezo. Mkipendana mmependana.
Kama mtu alikuogopa kwa sababu ya umaarufu wako, labda uzuri wako, urembo wako mtandaoni na vitu kama hivyo.
Yakitokea sasa atakuwa chizi. Sasa mahusiano gani unaniogopa mimi? Wewe ulichonipendea si ndio hicho hicho tuishi nacho?
Competition.
Kwani ina maana mimi natembea na utupu wangu kwenye mitandao ya kijamii? Ulichonipendea tuishi nacho hicho. Umempendea Zee, twende turuke kama Zee. Sasa ukianza kusema oh umaarufu, mimi umaarufu alinikuta nao.
Okay.
Au kama kanikuta nao inabidi aishi nao.
Okay.
Yeah.
Una tattoo nyingi mwilini mwako. Nataka ni umechora hapa kati ya ua hili ni rose au nini na msalaba, kipi kwa cha kwanza kuchora?
Ilikuwa ni msalaba. Afu ikafuata rose.
Okay.
Yeah.
Sawa. What's so special kwenye tattoo zako?
Mimi hii ya msalaba napenda sana Ukristo kuliko upande mwingine. Kwa hiyo imani yangu yani ilinituma kabisa kwamba mimi naenda kuokoka very soon.
Kwa hiyo ya kipindi hicho nilikuwa kwenye majanga majanga na nikawa naamini kabisa kwamba nitasaidiwa na upande huu ambao niliukimbilia. Na yes.
Kumbe Zee ulikuwa ni Muislamu ulikuwa hapo awali. Oh.
Yeah.
Oh.
Mimi jina langu ni hivyo la Kiislamu kabisa.
Okay.
Yeah.
Zainabu.
Aka.
Ilikuwa kirefu ni cha mwanzo la mwanzoni.
Zaina tu, sio Zaina.
Zaina.
Yeah.
Na sasa hivi
Unaweza kaniita Zaina Mary.
Zaina Mary. Kwa umebadili kabisa rasmi.
No, na I believe in God. Naamini katika Mungu na yes.
Kwa hujabadili bado dini.
Naamini katika Mungu. Ukiniambia kama nimebadili dini au sijabadili pia utanichanganya.
Maana umechora msalaba hapa, ndio maana nimeuliza hivyo.
Yeah, napenda hii dini.
Okay, unapenda dini.
Maana hii si inaelekeza upande wa kwetu, upande wa Christian, napenda sana.
Okay, kwa hiyo inawezekana pia tukamwona Z akabadili dini kabisa kuwa Mkristo.
Yote yanawezekana, lakini naamini katika Mungu, kwa hiyo nasali pale ninapohitaji kusali kwa namna yoyote ile ambayo naamini Mungu atanisikia.